Si mlikataa wenyewe? Sema a, si tunazungumza, si maridhiano, tupeni hela zetu. Basi tukaenda kwa rais, Mheshimiwa Rais, wanadai hela zao. Rais akasema hela hizi si zangu, hizi hela za serikali, hebu niulize kwanza. Alipouliza akaambiwa, Mheshimiwa Rais, kila mwaka kuna budget na budget ya miaka mitatu iliyopita ndio imeshapita, fedha hizo hazipo. Sasa tunafanyaje? Sema wajibu tu kwamba hizo fedha ndio hamna, watapata kuanzia mwaka huu kwenda mbele. Tukawaambia jamani, hili jambo gumu. Wakasema haliwezi kuwa gumu, ninyi si mko madarakani, si chama chenu, serikali si yenu, fanyeni namna. Rais akasema isiwe shari, akaagiza serikali, hebu tafuteni utaratibu wa kuwalipa ili wapate haki yao ambao walidhulumiwa, wanasema. Na kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu hawakutambua matokeo. Wakasema mkitupa hizi hela basi itakuwa ndio mwanzo mzuri wa kutambuana. Tukasema hatuwapi fedha kwa sababu mnataka mtambue, lakini tunawapa fedha kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya kiungwana, ya maridhiano. Kwa hiyo wakalipwa shilingi bilioni 2.7 madai yao ya tangu uchaguzi ulipokwisha. Nataka niwaulize ndugu wana CCM na ndugu wa Tanzania, wapi Chadema waliwahi kusema kwamba serikali imewalipa bilioni 2.7? Hilo hawasemi. Hilo hawasemi kabisa, hawajawahi kulisema. Na nadhani ni ungwana tu ni kusema mazungumzo haya yalikuwa mazuri, kwa kweli tulikwenda vizuri, tumeelewana, tulikuwa na madai yetu, madai yenyewe yamepitwa na wakati, lakini watu wamefumba macho, tumelipwa fedha zetu. Ngapi? Sema hatusemi, tuachie hapo. Hata hilo hawasemi, hata tu kusema. Baadaye wakasikia sikia fununu kama vile kuna maneno kwamba wamelipwa ruzuku. Wakasema kwani haikuwa haki yetu? Sema sawa, ilikuwa haki yenu, lakini haki ina wakati, ina muda. Muda ulishapita. Fedha za 21 haziwezi kuja kudaiwa 23. Kwa hiyo wamelipwa bilioni 2.7. Ninachotaka kusema ni nini? Matunda ya maridhiano. Lengo kutuliza nchi, kuwa na amani, kuwa na umoja.